Haina noma, leo ni siku nyingine tena, naitwa Winso Wilson. Ni follow Instagram na Twitter, napatikana kwa majina hayo hapo. Then twende sawa. Niko na interview kali na best upcoming artist Tanzania. Interview tuko na udhamini mkubwa sana wa Bosi Kalewa VIP, the best shop kipande cha Tabata. So kama ukisogea kipande cha Tabata au sawa kusogea kipande hiki, kusogea katika duka lao kuangalia mengi ambayo yanapatikana humo ndani. Ni duka la nguo ambalo ni zuri, wanafanya vitu vingi sana humo ndani, licha ya nguo tu, of course wanafanya stylish mbalimbali, wana design, wanapiga harakati mbalimbali kuhusiana na mavazi. So wacheki Instagram, wanapatikana kwa jina hilo hapo. Namba za simu ziko juu hapo kwenye bango, unaweza ukawafuatilia na ukawacheki, ikawa vizuri sana. Tucheki Instagram, tunapatikana kama Planta Media na mimi naitwa Winston Wilson. So ni follow, niambie ambacho utapenda kuniambia, pia itakuwa kizuri sana kwa ndugu jamaa na marafiki zako. Na tuende zetu inside ili tuweze kupata mengi mazuri kwa ajili yao.
Sisikii kwa penzi lako sioni. So baby please love me like you do. Ah, nimegandana na wewe mpaka mwisho, mimi niko na wewe, sitoshikwa na kiwewe ili uniache wewe. Oh baby why, oh why, sijakuona mapema. Oh baby why, oh why, oh why, oh why, why, oh why, acha niwe dawa nisipokuona ukiugua tu dawa dawa. Yeah, acha niwe dawa nije kukuponya ukiugua tu dawa dawa. Yeah. Mbona napiga simu hupokei, na ukipokea uongei, na ukiongea unafoka sana. Mwenzako napendaga tu kukusabai. Ai, we kidawa, kwa nini unautesa ubongo? We kidawa, ah, we kidawa, kwa nini unapenda uongo? We kidawa, mie uliyenipata usiniache we, nakupenda sitaki wengine vicheche, kama sumu ni ya kufa inipate we, nakupenda sitaki wengine vicheche, waona kama nakuzingua kidawa, nakupa pesa unanitupia kidawa.
Planta Media, leo ni siku nyingine tena, tuko na upcoming artist ambaye anafanya poa sana. Of course alikuwa mkubwa na wanawe, lakini akatoka na akaendelea na maisha mengine. So atakuja kutuambia na kutueleza safari yake imekaaje ya kimuziki na safari yake mengine, au sio? Fetty Kalumbu, inakuwaje?
Abe. Shwari.
Karibu sana Planta Media, leo tumeona tuje tuongee na tuzungumze machache kidogo.
Nimekaribia.
Na asante. Sasa tuongelee kuhusu muziki wako, safari ya muziki wako kutoka Mkubwa na Wanawe na hadi hapa sasa hivi ulikofikia.
Safari yangu ni ngumu kidogo.
Yeah. Isogeze mic kidogo, isogeze mdomo.
Safari yangu ngumu kidogo kwa sababu unapoanza kuhangaika unajua panakuwa pana ugumu.
Ndio.
After hapo pengine utaanza kuona mwelekeo. Alafu mwelekeo ukaja ukapotea ghafla. Unajua inakuwa inauma. Yaani mwanzo sasa unaanza nianzie wapi, nifanye nini? Alafu kama unavyojua mtoto wa kike. Kwa hiyo tunakutana na changamoto ngumu ngumu sana. Unaweza ukajikuta unaingia mpaka kwenye mambo ambayo ni kinyume na maadili ambayo pengine umefundishwa na wazazi, unaelewa? Lakini sasa ukiwa ni mtu ambaye unajielewa inabidi usubiri sana ili ufikie malengo yako.
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema nilianza safari, ilianzia Mkubwa na Wanawe, ikaja Twanga Pepeta, ikaja mpaka sasa hivi najitegemea mwenyewe. Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo kujitegemea huku naweza nikafanya shughuli zangu za kawaida, pia huku naendelea kufanya kazi zangu za music. Unajua? Kwa mpaka sasa nina project yangu naweza nikaiachia, Mungu akisaidia, maana siwezi kuiachia tu hivi hivi. Labda tupate wawekezaji tena ndo uweze kuachia kazi.
Lakini safari sio rahisi, ni ngumu sana. Hasa kwangu mimi. Pia naweza nikawasemea na watoto wa kike wenzangu, ni ngumu.
Tuongelee safari yako ya ulivyokuwa Salam TMK, kwa sababu Watanzania wamekufahamu wakati uko Salam TMK. Unaweza kutuambia, ingawa haijawekwa wazi sana, unaweza kutuambia na ukatuambia ilikuwaje hadi kundi la Salam TMK likavunjika?
Kwa mimi ninavyojua Salam TMK ilianzishwa na Mkubwa Fela. Siku tulikuwa tu mazoezini, akaja mazoezini kasikiliza raia, after hapo akasema fulani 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 piteni mbele. Kwa hiyo katika kupita mbele huko nilibahatika na mimi pia. Tukafanya kazi na tulifanya ndani ya siku moja. Ile kazi usiku mmoja, ni ile kazi uliokuwa unaisikia wewe. Lakini tukashuti hivyo, lakini ni kuzungumzia jinsi ilivyovunjika kiukweli sijaelewa mpaka leo. Yaani mtu akiniuliza swali mwenyewe nabaki namuangalia. Kwa sababu ilitokea tu mara tukaanza kukanganyika, mwingine anaenda huku, mwingine anafanya mishe zake. Kwa hiyo sikujuaga sababu mpaka leo.
Nakumbuka Fela alifanya promotion kubwa kwenu, aliwekeza, alifanya investment, akawapeleka media, akatambulisha nyimbo zenu, na mwisho wa siku pap naona amefanya ngoma kama 3 4, then kundi mara tunashangaa kundi mara limekufa. Sasa hatukuelewa na haikuwekwa wazi kwa nini limekufa na kipi kimefanya labda kundi limekufa. Au una voice ni kitu gani?
Mimi ninavyohisi, yani si nisemaje. Ila mimi nilikubaliana tu na matokeo, pia sikujua sababu. Na nilikonda. Kwa sababu unajua unavyosubiri kitu kwamba kitu hiki kipo, kitu hiki kinaendelea, hujui kinaendelea nini, mwisho wa siku unakuta tu siku zinaenda zinaenda, likaja likasimamishwa kundi lingine hivyo. Yaani sikujuaga sababu mpaka leo na sikuweza kumuuliza hata mkubwa tatizo ni nini, sikuwahi.
Ulifikiria nini hadi ukaanza kuamua kufanya cover, ufanye wewe mwenyewe binafsi mziki wako na usogeze? Nini ulijiamini kitu gani? Ulionaje industry ya mziki hadi kiasi kwamba kusema okay, naweza kusimama mwenyewe, naweza kuenda fresh na Watanzania wakanipokea? Yeah.
Mtangazaji, unajua kipaji waga kinaishi ndani ya mtu. Kuteleza pia nasema si kuanguka, unajua eh? Pale nilipoona nimeteleza nilipokuwa kundi, basi nifanye kusimama mwenyewe. Kwamba mimi nikiamua kuteleza ni mimi mwenyewe tena, sitoangushwa na mtu yoyote. Na ndio maana na pia ninaamini kipaji ninacho. Nina imani hiyo kwamba mimi nina kipaji na ninaweza kufanya. Naweza kufanya na kufanya, yani na zaidi ya kufanya naweza. Kwa hiyo nikasema walioweza ni kina nani na mimi nitashindwa na nini. Kwa hiyo nikajaribu kufanya ile cover, nashukuru Mungu watu walipokea vizuri. Kwa hiyo baada ya kufanya ile ikaendelea kunipa power kwamba kumbe naweza nikafanya kazi zangu na watu wakazisikiliza.
Okay.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa.
Wakati mko Salam TMK mlikuwa wasanii kama 7 hivi kama sio 8. Lakini kila mtu anafanya mziki wake. Kati yao ambao labda walikuwepo na ambao hadi ikapelekea, ukiwemo na wewe mwenyewe pia na marafiki zako ambao mlikuwa Salam TMK, na wote ambao labda sasa hivi haujui wako wapi, labda kati yao ni nani ambaye mnawasiliana mara kwa mara na mnaongea?
Mara kwa mara huwa nawasiliana na Zuberi Piano ambaye kwenye Salam TMK alikuwa anatumia Starboy. Yaani unawasiliana mara kwa mara na yeye. Alafu kuna Zuberi, kuna Stamapoz. Yeah. Ubela si sana. Na Abuado pia si sana. Ambaye nimepotezana naye kabisa ni Kinyoka Mdimu. Yeye ndo sielewi anafanya nini, yuko wapi hivyo, lakini hao wengine wote huwa nawasiliana nao, wengine si sana lakini wengine ni sana.
Kwa hiyo wakati wewe unaamua kuifanya muziki wako binafsi peke yako, wenzako labda ulijaribu kuwashirikisha au kuwauliza labda na kuona wao wanapokeaje?
Kwanza kabla ya kuingia Salam TMK kila mtu alikuwa anajitegemea. Lakini idea mkubwa ni kwamba tusimamishe kwa wote kwa sababu watoto tulikuwa ni wengi, Mkubwa na Wanawe. Lakini kila mtu alikuwa anafanya mziki wake peke yake. Kwa hiyo tulivyounganishwa kwa kitu kimoja, tukawa tunafanya kazi ya kundi. Lakini baada ya kuvurugana, kila mtu ikabidi arudi sehemu yake kwamba mimi nilikuwa nafanya music hivi, naenda studio hapa. Kwa hiyo kila mtu akaendelea na harakati zake. Na ndivyo hivyo mpaka leo.
Kuna kitu ambacho labda unajutia kuwa Mkubwa na Wanawe, labda kilikuwepo then ukasema mimi najutia kitu fulani Mkubwa na Wanawe, tangu nimeanza safari yangu ya muziki najutia jambo fulani Mkubwa na Wanawe. Labda unajutia kuwepo Mkubwa na Wanawe, unajutia kuwepo Salam TMK. Yeah.
Kiukweli mimi sina ninachojutia kwa sababu nina sababu ya kuambia hivyo. Pengine leo nisingekuwa Fetty bila Mkubwa na Wanawe.
Okay.
Yaani mpaka nimekuwa Fetty ni mkubwa aliyenifikisha hapa. Kila binadamu tunaweza kusema na mapungufu yake. Kama ni alikuwa kulikuwa na tatizo Mkubwa na Wanawe au kuna kukwazana, ni mapungufu ya kibinadamu ya kawaida sana. Kwa hiyo sijawahi jutia kwa Mkubwa na Wanawe kwa sababu mpaka hivi nilivyo ni Mkubwa na Wanawe imenifikisha mpaka nikaitwa Fetty, mtu akajua kuna mtu anaitwa Fetty mikoani akanijua kote kwa sababu ya Mkubwa na Wanawe. Kwa hiyo mimi na enjoy, sina nalojutia.
Na Fela unawasiliana naye mara kwa mara?
Ya huwa nawasiliana naye lakini si mara kwa mara. Kwa sasa hivi yuko busy sana. Yuko busy sana, lakini pindi unapokuwa na tatizo lolote au una shida naye unaweza kumpigia, unawasiliana naye hivyo, lakini usipokuwa na shida pia huwezi kumtafuta. Yeye ni mtu ambaye yuko busy sana na kazi zake.
Okay. Wakati upo Mkubwa na Wanawe tulisikia story kwamba ulikuwa na mahusiano na mtu ambaye yuko Mkubwa na Wanawe. Hii ni kweli?
Mtu tu?
Mtu ambaye yupo kwenye kundi la Salam TMK pale.
Hapana bwana, kipindi niko Salam TMK hamna, sikuwa na mtu mwenye mahusiano naye. Sikuwa na mtu na mahusiano naye, lakini baada ya kuvunjika Salam TMK mpaka sasa hivi tulipofikia, naweza nikasema nina mtu ambaye tulikuwa pamoja kwenye safari yetu ya muziki toka Salam TMK mpaka dakika hii. Ni kweli, lakini kipindi cha Salam TMK sikuwa na mtu.
Okay.
Ya, lakini mpaka sasa hivi mtu wa Salam TMK nilikuwa naye Salam TMK mpaka sasa hivi ni kweli tuna mahusiano.
Okay, vizuri. Una message gani labda ya kuambia managers ambao wanataka kusupport mziki wa kundi, labda wakubaliane na changamoto gani wakitaka kuinvest katika mziki wa kundi, hasa kuanzia watu watano na kuendelea?
Changamoto ni kwamba kila mtu na mapungufu yake. Yaani katika hao watu watano labda wanne watatu, kila mtu na mapungufu yake hata wakiwa wawili. Kwa sababu wakati wanaanza wanakuwa na moto, unajua eh? Lakini baada ya mafanikio pengine wamefahamika, kila mtu anajiona yuko zaidi ya mwenzie. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuja kuleta mafarakano. Hata kwa watoto wa kiume kinachowavuruga sana kuvimbiana, labda wanawake, labda hivyo. Lakini pia kwa watoto wa kike, watoto wa kike hatupendanagi always. Unajua eh? Hatupendanagi. Kwa hiyo unaweza kukuta wivu, labda maneno maneno hivi ikaja kuharibu kundi. Mimi ninachowashauri tu wawe na moyo mgumu, wao wana moyo wa kuamua kweli kufanya, hata wanapokutana na magumu wasikate tamaa kwamba ah, mimi basi tena. Hivyo, yani wawe na moyo mgumu tu.
Wakati uko Salam TMK, nafikiri mwanamke ulikuwa peke yako.
Ndio.
Ulikuwa na sababu gani ya kujiamini kwa sababu kundi lina zaidi ya wanaume 9, 7 sijui, halafu mwanaume peke yako, au kuhisi labda sababu zote zile za kabisa mwanaume peke yangu kweli nitaweza kweli, au kuhisi
Huwezi amini. Yaani mimi na enjoy nikisimama katikati ya wanaume 10 kuliko nikisimama katikati ya wanawake.
kwa sababu gani?
Sababu yani hiyo nachukia always, kabla hata sijawa huku. Nilikuwa nyumbani kwetu, niko darasa la 3. Yaani unajua wanawake tuna asili ya midomo eh? Kwa hiyo siku hiyo nakwambia sijui kusambu unajua?
Sababu
Kusambu, yani nimekusambu.
hicho kilugha.
Ah, sio kilugha. Yaani mtu hataki kuongea na wewe, yani wamekuchukia, yani nimekusambu sitaki kuongea na wewe.
Okay.
Sasa mimi wanawake walisababisha mimi darasa zima lisitaki kuongea na mimi. Yaani darasa mpaka wanaume. Lakini makosa yalikuwa ni watoto wa kike, unaweza kaongea kitu mtu akaja akakugeuzia hivi. Kwa toka hapo maisha yangu yote mimi washikaji zangu ni wanaume peke yake. Naweza nikasurvive nikaongea sana na wanaume na sigombane nao na maliza miaka na miaka. Lakini nikikaa katikati ya wanawake lazima nitawatenga tu kwa sababu stori zao pia waga hazinivutii. Mambo yao pia waga hayanivutii. Hivyo kwa hiyo mimi nilienjoy tu kwa sababu niliamini nipo na kaka zangu, wanamuziki wenzangu niliwachukulia kama ndugu zangu. Kwa hiyo niliamini naweza nikafanya kitu nikiwa katikati yao.
Okay. Fetty, hivi mfano labda kundi la Salam TMK labda Fela anaamua kulirudisha tena mwaka 2020. Akwambia Fetty, nataka uwe miongoni mwa new session tena ya Salam TMK. Utakubali kuwepo kwenye hilo kundi?
Inategemeana. Inategemeana. Unajua mtu unapoambiwa kitu lazima ufikirie mara mbili mbili, pia ni vipi atakuleteaje taarifa. Unaelewa? Lakini kama ipo ndani ya uwezo wangu naweza kurudi. Kwa sababu ule pia mimi namchukulia kama ni mzazi mlezi ambaye amenilea mpaka sasa hivi nipo hivi. Naweza nikarudi.
Okay. Tuongee safari moja ambayo ulipitia kwenye muziki wako. Kuna kipindi ulikuwa upo karibu sana na Aisha Baraka.
Yeah.
Kulikuwa kuna kitu gani kati yenu? Labda mbali na kazi na mahusiano yote nyuma yake?
Hapana.
Kwa Asha Baraka tulipelekwa na mkubwa mwenyewe. Asha Baraka alikuja mkubwa na wanawe, akadai anataka vijana wachanga, anataka kuwakuza. Kwa hiyo na kulingana na Salam TMK ilishafariki. I say, yani mimi nilikonda vibaya mno, nini kipo ndani yangu mkubwa. Mkubwa alikuwa anajua nini kipo ndani ya Fetty. Kwa hiyo Asha Baraka alivyotaka vijana, msichana nilitoka peke yangu. Msichana mmoja, wanaume tulitoka watatu. Walitoka watatu, toba. Wanaume walitoka watatu. Kwa hiyo tukawa wanne, lakini mwanamke nikawa peke yangu hivyo hivyo. Kwa hiyo tumeenda, sina undugu na Asha Baraka. Ila Asha Baraka alitaka vijana, mkubwa na wanawe, mkubwa akampatia mimi na vijana watatu. Kwa hiyo si mama yangu, si nani, ila ni bosi wangu naweza nikasema.
Kitu gani ambacho hutokisahau kwenye safari yako baada ya kuwa karibu na Asha Baraka?
Alinifundisha maisha, niseme. Asha Baraka alinifundisha maisha kwa sababu gani? Kipindi nafanya mziki wa kawaida, sio wa live band, nilikuwa nasubiri show ndo nipate kula. Unaelewa? Lakini Asha Baraka alinifundisha maisha kwamba unaweza ukala kupitia kipaji chako muda wowote. Kwamba naweza nika perform vizuri, nikaimba vizuri live band na nikapata kula wakati huo. Kwa sababu unapoimba live band ukiimba vizuri, kunakuwa na wale mabosi, wale ma-PDG wale watakuja watakutunza 20,000, 30,000, tayari ushapata kula. Si ndio? Kwa hivyo alinifundisha maisha ya muziki wa, yani si nisemaje. Si nilikuwa mwanamuziki sasa niliyekamilika, kwa sababu mwanamuziki lazima uimbe live, ujue kuandika hivyo. Kwa hiyo nilijifunza vingi nilipokuwa, kwa sababu kule kwanza kuna watu wazima zaidi. Tofauti na huku tulipokuwa mkubwa na naye wote ni watoto wadogo. Kwa hiyo nilijifunza mengi kupitia yeye.
Hivi Kala Jamaa ndo msanii wako pendwa kabisa?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kwa sababu waliwahi kuzungumza wakati mnafanya ile collab yenu na Kala Jamaa, nyimbo ambayo ilipokelewa kwa mapana kubwa sana. Nafikiri tangu umeanza muziki sidhani kama umefanya collab kubwa kama hiyo. Sidhani, labda wewe ndio uniambie.
Hamna, sijaifanya kubwa zaidi ya ile. Ile ndo video yangu kubwa na ndo msanii ambaye nimeimba naye nyimbo kubwa na nimeimba maadili. Kwa mimi niliipenda na nazidi kuipenda.
So Kala ndo msanii ambaye unamkubali for real katika sekta ya hii ya upande wa hip hop.
Namkubali ndio. Siwezi kusema simkubali, namkubali kwa sababu anaelimisha jamii. Anafundisha jamii, vijana pia. Kwa mimi nampenda kwa sababu si mtu wa mambo mengi niseme. Yeye anafuatilia sasa hivi kimefeli nini Tanzania, vijana wanafeli wapi hivyo, anasimamia sana kwenye vijana. Kwa mimi namkubali.
Wakati Kala anakwambia anataka kukushirikisha kwenye nyimbo yake, ulipokeaje?
Sasa nilifurahi. Kiukweli nilifurahi, na pia alinikuta tu studio nilikuwa narekodi nyimbo yangu. Kwa alivyotaka mtoto wa kike, producer akasema huyu hapo tena, nilikuwa naondoka, nikapigiwa tu simu nikamwambia kaka nataka umpigie chorus. Tafuta nini? Mimi naandika mwenyewe. Naandika mwenyewe nyimbo zangu. Kwa hiyo alivyoniambia tafuta chorus, pale pale melody ikaja, nikaingiza sauti, nikaandika maneno yangu, basi nyimbo ndio ikafika pale ilipo.
Alikulipa lakini?
Alinilipa kwa wakati ule na pia amenisaidia sana. Sana sana baada ya kunilipa na pia baada ya kushuti video pia ananichukulia kama mdogo wake.
Okay.
Yeah.
Unataka kuniambia wakati unaona Yamoto Band inavunjika, nafikiri kipindi ambacho wewe ulikuwa upo Salam TMK, sio? Uliipokeaje in person wakati unaona Yamoto anaondoka, Slay anatoka, Beka na wengine wakina nani hao, oi, kwa upande wako uliipokeaje?
Niliumia na pia nikawa nasema itakuwaje? Itakuwaje zilikuwa nyingi sana kichwani kwangu. Sema nilipata unafuu kwa sababu tayari nilikuwa nini, nilikuwa twanga pepeta kwamba ilikuwa inaniumiza kichwa, lakini baada ya muda nasahau. Kwa sababu muda wote tulikuwa tunaenda kazini, tunaenda bendi kuimba, tunaenda kwa, ilikuwa inaniumiza, lakini baada ya hapo nilikuwa nachukulia kawaida kwa sababu ni maisha na kila mtu ana njia yake. Kwa hiyo nikaamua kuichukulia tu kawaida, lakini mara ya kwanza ilikuwa itakuwaje itakuwaje kichwani zilikuwa nyingi.
Unataka kuniambia wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaumia sana kwa kuvunjika kwa Yamoto Band?
Mimi mbona mkorofi sana na maswali yako? Mimi siwezi nikasema naumia sana kwa sababu gani? Nimesema zitakuwaje zilikuwa ni nyingi.
Alafu pia kuhusu kuumia, nikisema hivyo nitakuwa ni muongo kwa sababu kila mtu anajua maslahi yake yeye mwenyewe kwenye muziki, unajua? Lakini pindi ninaposikiza nyimbo zao, kipindi nilivyokuwa mkoani nawasikia, nikikumbuka walivyokuwa na sasa hivi ninavyoona wametengana, kwa nini zinakuwa nyingi kichwani kwangu pia? Kwamba da, kwa nini sasa hawa? Kwa nini? Lakini mwisho wa siku inabidi tuzoee kwa sababu wao pia ndio wana maamuzi ya kufanya vitu kwenye music yao, kwenye safari zao, hivyo.
Wakati ya moto inavunjika, Amin Aslay alivyojitenga akaanza kutoa nyimbo zake moja moja. Baada unasikia Mbosso anaenda WCB kama kaka yako. Najua wewe na Mbosso mna ukaribu kama kaka hivi. Uliipokeaje?
Nilimwonea wivu.
Okay.
Sijaimwambia, ila nilimwonea wivu kwamba kwa sababu nilimwonea wivu kwa sababu na mimi pia natamani lebo kubwa ije itamani kunisimamia, afu nije nioneshe kile ambacho ninacho. Nije nioneshe Tanzania kwamba Fetty ni mtu aina gani. Fetty anaimbaje? Sitaki kuonesha ile na bipu naondoka na bipu ile na nikera. Kwa hiyo nilivyosikia hivyo niliamini kama Mbosso ana bahati sana kwamba katoka tu afu kapata mtu wa kumdhamini, kumfadhili ili apate kuendeleza kipaji chake. Nilisikia wivu pia nikajiuliza sana kwa nini, pia nikampa hongera. Kwa sababu kila mtu na bahati yake na kila mtu ana wakati wake.
Hivi kati ya Aslay na Mbosso, kwa binafsi wewe wale umekaa nao umeishi nao, nani unamkubali sana?
Yeah. Mimi nakubali wote.
Tuambie mmoja, yani hata yani unajua kuna ile taking ya mtu ni tofauti, jinsi mtu anavyomchukulia. Au basi okay, tuambie nani ambaye ulikuwa unaishi naye fresh kushinda mwenzako?
Wote nilikuwa naishi nao sawa.
Nani alikuwa anakupenda sana kuliko wote? Hapo unapotaka
Nikisema hivyo nitakuwa muongo kwa sababu tulikuwa tunakaa pamoja sawa, lakini wao walikuwa na vyumba vyao. Na kusema ukaribu ule sana, hapana, nitakuwa muongo. Kwa sababu sikuwahi kaa na mmoja kati yao wale wawili kwamba nimeishi nao ndani tukakaa hapana. Ila tulikuwa tunaonana mazoezini, watapita watafanya shughuli zao, wataenda kwenye show, wanapita njia hivyo. Kwa wote nikawa nachukulia tu kama kaka zangu kwa sababu tunatoka sehemu moja. Lakini kusema huyu nilikaa naye sana nikamsoma, huyu nilikaa naye sana nikamsoma, hapana. Nilikuwa naogopa.
cover gani kubwa ambayo uliwahi kufanya ikaenda mbali sana na haukutarajia?
Dawa.
Dawa.
Ni cover moja tu ambayo nilifanya mashup, sikufanya cover. Nilichanganya nyimbo.
Yeah.
Nilichanganya nyimbo, kwa hiyo nilifanya mashup. Kwa hiyo ile nilipokelewa vizuri japo naiangaliaga imepokelewa vizuri. Niliambiwa napigwaga Kongo, nikarekodiwa, nahisi imeenda sana mbali huko nchi za wenzetu. Lakini kwa hapa si sana. Lakini nilikuwa natumia video, bwana inapigwa Kongo, sijui wapi, na inashutiwa natumiwa. Hivyo nilishukuru Mungu kwamba nimefanya kitu japokuwa nilikuwa nakichukulia kawaida, lakini kuna sehemu kimefika.
Okay. Cover yako Lina hivi aliposti?
Hapana.
Hakuiposti.
Sijajua, labda mimi sijui, lakini hata ambaye niliimba nyimbo yake pia hakupost. Ali nini? Ali comment tu. Unajua sisi wanawake mapenzi ya sisi kwa sisi waga hatuna. Ila niliamini imefika mbali kwa sababu Kala pia aliposti. Kala aliposti.
Okay. Juzi Diamond aliposti kwenye Instagram yake, alisema atakayeweza kufanya cover ya nyimbo ya Zuchu anamsign kwenye record ya WCB. Hujafikiria kufanya cover ya ile nyimbo ya Zuchu?
Nilifikiria na nikawa naikalili mno, lakini nikakumbuka kwamba siwezi kuendelea kufanya hivi kwa sababu kuna kipindi huyo Diamond huyo alisema kwamba nafungua radio, msanii yoyote ambaye anaweza kuimba vizuri kama unakumbuka, lakini hiyo issue kwamba arekodi hiyo nyimbo, ajishuti video, anaimba wimbo wa nini? Wa Wasafi FM, si ndio? Huwezi amini tulikuwa Twanga Mbeya. Tumetoka na Twanga Mbeya, tumeenda kufanya show. Nirudi usiku. Yaani ule usiku natoa tu mizigo yangu nikaenda studio kufanya kazi. Nimefanya ile kazi na nikafanya kama walivyosema, sijui una post unaandika Wasafi sijui nini. Huwezi amini, yani hata angeichukua tu ile wangeiposti tu hata kwenye ile Nini ile ya kwao Instagram Wasafi nini sijui. Wangeposti tu pale kwenye mashindano ionekane tu, mimi ningelizika, lakini hakuna aliyeshughulika nayo. Mwisho wa siku nikawa naambulia tu matusi, acha upuuzi, acha ujinga, sijui nini. Watu wanapiga promo. Sasa nikaona sina sababu ya kuendelea kufanya hivyo kwa sababu tunafanya vitu lakini havionekani.
Sasa unaambia ulikuwa Mbeya Mtwara.
Yeah. Tulienda Mbeya kwa sababu ya show ya Twanga Pepeta.
Ulikuwa na Aisha Baraka.
Yeah.
Sasa kwa nini hujatumia connection ya Aisha Baraka?
Hapana.
Amtumie labda Diamond na nini?
Siku zote watu na nilimtumia Mkubwa Fella. Sawa. Aisha Baraka mara nyingi huwaga yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo nikaona isiwe tabu kwa sababu Mkubwa mara nyingi huwa anakutana naye, nikamtumia Mkubwa. Pia sijajua naye pia kama alikuwa na mambo mengi. Lakini jitihada zote nilizozifanya haikuweza kufika. Kwa nikaona watu wengi, wasanii wengi wanapenda sanaa. Naweza nikafanya kitu kama hicho, alafu mwisho wa siku ikaja kujirudia.
So wewe binafsi kwamba sasa sijaona bado sababu ya msingi unayoweza kufanya bado usifanye cover ya nyimbo ya Wana kwa sababu eti Diamond hatoi support. Kwa maana yake kama umekata tamaa, sio?
Sijakata tamaa. Mimi mpaka mtu kufanya kitu namaanisha kakushawishi. Hivi mimi nikushawishi na kuchukulia mfano. Sawa? Kwamba da mimi mwanaume atakaye kuja aniletee labda anijengee labda nyumba. Mimi sipendi magari. Hata nikiwa na hela nitajenga nyumba nyingi sana. Alafu wewe aniletee nyumba afu mimi nitakubali kuolewa naye. Si unaelewa vizuri? Lakini unajenga ile nyumba, unaleta hati nyumbani kila kitu. Alafu mimi najifanya kama sikuoni. Utajisikiaje?
Vibaya.
Umejenga nyumba kwa sababu unioe, si ndio? Na wewe ndo mimi ndo nilivyotaka kwamba bwana na mtu atakayejenga nyumba mimi nitakubali kuolewa naye. Umejenga nyumba, umejiumiza huko, alafu mwisho wa siku nakwambia tena sikwambii chochote. Yaani naona umeleta hati kila kitu, alafu sikwambii chochote. Utajisikiaje?
Of course vibaya sana.
Ndio hivyo. Kwa mimi nijisikia hivyo kwamba pengine muda wangu bado, ngoja niendelee kusubiri nikaja kuonesha nini ambacho ninacho. Na Yesu anakuambia hivi, yaani mtu ambaye atakuwa serious kabisa na kazi, atakuwa serious kabisa, nataka kumsimamia mtoto wa kike, aisee, niangalie mimi, kwa sababu sitamwangusha, kwa sababu naandika mwenyewe na siandiki upuuzi. Na nina rekodi, nafanya kazi, nikitaka kufanya kazi nafanya kazi kweli. Nikitaka kucheza nacheza kweli.
Juzi Diamond aliposti kwenye Instagram yake, alisema atakayeweza kufanya cover ya nyimbo ya Zuchu anamsign kwenye label ya WCB. Hujafikiria kufanya cover ya ile nyimbo ya Zuchu ya Wana?
Nilifikiria na nikawa naikalili mno, lakini nikakumbuka kwamba siwezi kuendelea kufanya hivyo kwa sababu kuna kipindi huyo Diamond huyo alisema kwamba nafungua radio, msanii yoyote ambaye anaweza kuimba vizuri kama unakumbuka, lakini hiyo issue kwamba arekodi hiyo nyimbo, ajishuti video, anaimba wimbo wa nini wa Wasafi FM, si ndio?
Yeah.
Huwezi amini, tulikuwa Twanga Mbeya, tumetoka na Twanga Mbeya, tumeenda kufanya show. Nirudi usiku. Yaani ule usiku natoa tu mizigo yangu nikaenda studio kufanya kazi. Nimefanya ile kazi na nikafanya kama walivyosema, sijui una post unaandika Wasafi sijui nini. Huwezi amini, yaani hata angeichukua tu ile wangeiposti tu hata kwenye ile nini ile ya kwa Instagram Wasafi nini sijui. Wangeposti tu pale kwenye mashindano ionekane tu, mimi ningelizika, lakini hakuna aliyeshughulika nayo. Mwisho wa siku nikawa naambulia tu matusi, acha upuuzi, acha ujinga, sijui nini. Watu wanapiga promo.
Sasa
Sasa nikaona sina sababu ya kuendelea kufanya hivyo kwa sababu tunafanya vitu lakini havionekani.
Sasa unaniambia ulikuwa Mbeya Mtwara?
Tulienda Mbeya kwa sababu ya show ya Twanga Pepeta.
Ulikuwa na Aisha Baraka.
Yeah.
Sasa kwa nini hujatumia connection ya Aisha Baraka amtumie labda Diamond na nini?
Hapana. Siku zote watu na nilimtumia Mkubwa Fella. Sawa. Aisha Baraka mara nyingi huwaga yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo nikaona isiwe tabu kwa sababu Mkubwa mara nyingi huwa anakutana naye, nikamtumia Mkubwa. Pia sijajua naye pia kama alikuwa na mambo mengi. Lakini jitihada zote nilizozifanya haikuweza kufika. Kwa nikaona watu wengi, wasanii wengi wanapenda sanaa. Naweza nikafanya kitu kama hicho, alafu mwisho wa siku ikaja kujirudia.
So wewe binafsi kwamba sasa sijaona bado sababu ya msingi unayoweza kufanya bado usifanye cover ya nyimbo ya Wana kwa sababu eti Diamond hatoi support. Kwa maana yake kama umekata tamaa, sio?
Sijakata tamaa. Mimi mpaka mtu kufanya kitu namaanisha kakushawishi.
Ila
Hivi mimi nikushawishi na kuchukulia mfano. Sawa?
Kwamba da, mimi mwanaume atakaye kuja aniletee labda anijengee labda nyumba. Mimi sipendi magari, hata nikiwa na hela nitajenga nyumba nyingi sana.
Vizuri.
Alafu wewe aniletee nyumba alafu mimi nitakubali kuolewa naye. Si unaelewa vizuri? Lakini unajenga ile nyumba, unaleta hati nyumbani kila kitu. Alafu mimi najifanya kama sikuoni. Utajisikiaje? Umejenga nyumba kwa sababu unioe, si ndio?
Vibaya actually.
Na wewe ndo mimi ndo nilivyotaka kwamba bwana na mtu atakayejenga nyumba mimi nitakubali kuolewa naye. Umejenga nyumba, umejiumiza huko, alafu mwisho wa siku nakwambia tena sikwambii chochote. Yaani naona umeleta hati kila kitu, alafu sikwambii chochote. Unajisikiaje?
Of course vibaya sana, inauma.
Kwa mimi nilijisikia kwamba pengine muda wangu bado, ngoja niendelee kusubiri nikaja kuonesha nini ambacho ninacho. Na Yesu anakuambia hivi, yaani mtu ambaye atakuwa serious kabisa na kazi, atakuwa serious kabisa, nataka kumsimamia mtoto wa kike, Yesu niangalie mimi, kwa sababu sitamwangusha, kwa sababu naandika mwenyewe na siandiki upuuzi. Na narekodi, nafanya kazi, nikitaka kufanya kazi nafanya kazi kweli, nikitaka kucheza nacheza kweli.
Vizuri.
Ila bahati mbaya mabosi nao wanapataga mimi, ukiacha Mkubwa na Wanawe, ukiacha MKUBWAFELA, ukiacha Asha Baraka, wanataka kusimamia hizi kazi za kawaida. Wanakuwaga na, si nisemaje, wanakuwa na mambo mengi. Yaani si sanaa tu inayowaleta, ila wanakuwa na mambo yao binafsi. Kwa mwisho wa siku tunakuta tunashindwana.
Okay. Okay, vizuri. Wana Planta Media, ilikuwa ni exclusive interview na Fetty Kalumbu, upcoming artist ambaye alikuwa Salam Team K by the way. Anaendelea kufunguka mengi na tunaendelea kupiga naye story. Usahau kusubscribe, utaratibu wetu unaofahamu, unatufollow YouTube, I mean unatufollow Instagram, unatufollow Twitter. Pia usahau kusubscribe channel yetu YouTube, tunapatikana kama Planta Media, na kuendelea kusikiliza interview kali, exclusive kali kama hizi ambazo zipo. Sasa Fetty, tumalize na kwamba tupe project zako za 2020 zimekaje? 2020 project zako, plani za mziki wako na mipango yako imekaje kimziki?
Mimi na project yangu moja, si moja, na nyimbo nyingi, lakini hiyo moja ndo nimeona angalau nifanye, na Mungu akisaidia. Ninachoangalia mimi naisambazaje hiyo kazi, kwa sababu kazi ni iko tayari, lakini sasa ndo ipo sijui kwenye media gani naenda hivi, sijampata mtu yule wa kunishika mkono kwamba Fetty, hebu leta hiyo kazi yako, twende sehemu fulani, twende sehemu fulani, twende sehemu fulani.
Okay.
Hivyo natamani nifanye hiyo kazi iende, watu wakajua mimi nafanya nini.
Mimi nakupa nafasi. Unaweza kuongea pale watu wakakusikia kwamba unataka manager ambaye ataweza kusupport mziki wako. Planta hiyo inaangaliwa na watu wengi, inaweza kawa nafasi kwako na ikawa kwako kama nafasi ya kufanikiwa kwenye mziki wako.
Mimi naombeni jamani, ambaye kama kuna mdau manager anaweza kufanya kazi na mimi, naombeni ajitokeze, sababu pia akiwekeza kwangu mimi ni kama amewekeza duka la bidhaa, amewekeza nini madini, amewekeza hivyo, kwa sababu natamani sana kufanya kazi nikiwa serious, kwa sababu kama maisha ndo haya, nishajifunza kama kuna maisha ujana mimi sina jamani, mimi ni mama, kwa hiyo naelewa kazi ni nini, michezo ni nini, upuuzi ni nini, kwa hiyo naelewa nikitaka kufanya kazi nafanya kazi kweli. Kwa hiyo naombeni mjitokeze na wasubiri.
Vizuri. Unawezaje kumudu mziki na kuwa mama?
Naweza kwa sababu unajua kitu kikiwa ndani ya mtu naweza kumudu kwa sababu pia ule si mzigo. Mzigo ni mimba unajua. Lakini mtoto akishajifungua anakuwa ni mtoto wa kila mtu. Atakaa kwa bibi yake, bibi yake anampenda sana. Kwa muda mwingi unakuta sikai naye, nikikaa naye kidogo tu bibi yake anamfuata. Nikikaa naye kidogo tu mjomba wake anamfuata. Nikikaa naye kidogo bibi yake mkubwa anamfuata. Yaani hivyo yani, unajua.
Okay. Neno la mwisho labda kwa fans wako wanaokufuatilia kwenye mziki wako, wanaopenda harakati zako, unaweza ukawaambia pale.
Anayefuatilia muziki wangu.
Yaani mashabiki zako kwa ujumla unaweza ukawaambia chochote wakakusikia.
Mashabiki zangu mimi naomba mnipende. Kikubwa upendo. Mkinipenda mimi najua nitafika mbali, najua mtasapoti kazi zangu. Nipendeni kama ninavyowapenda nyinyi. Pia mimi niseme kitu kimoja kwamba kama unataka kufuatilia kazi zangu pia Instagram natumia Fetty Kalumbu, YouTube pia natumia Fetty Kalumbu. Kwa hiyo ukisubscribe, ukinini
Subscribe.
hivyo pia ukinifollow utakuwa unaona kazi zangu. Ila pia mimi naomba niwaambie kidogo. Kwani nikiwaambia utapenda?
Yeah, wewe tu.
Basi nichagulieni niwaimbie nini?
Nyimbo yote tu.
Basi mimi nitawaimbia nyimbo ambayo natarajia kuiachia Mungu akipenda.
Okay.
Nitawaimbia kidogo ili msio wageni. Yeah.
Imba hata cover.
Mm.
Piga hiyo mesha.
Sawa. Mtaniibia nyinyi. Ngoja niimbe cover. Ngoja niimbe cover.
Ukiimba shika hiyo. Au imbe hata hiyo. Imbe hata hiyo.
Hivi nilianzaje? Nilianzaje cover yangu? Sidawa. Sisikii. Haya jamani tuanze. Sisikii kwa penzi lako sioni. So baby please love me like you do. Ah, nimegandana na wewe mpaka mwisho mimi niko na wewe, sitoshikwa na kiwewe ili uniache wewe. Oh baby why, oh why, sijakuona mapema. Oh baby why, oh why, oh why, oh why, why, oh why, acha niwe dawa nisipokuona ukiugua tu dawa, dawa. Yeah, acha niwe dawa nije kukuponya ukiugua tu dawa, dawa. Yeah. Mbona napiga simu hupokei, na ukipokea uongei, na ukiongea unafoka sana. Mwenzako napendaga tu kukusabai. Ay, we kidawa, kwa nini unautesa ubongo? We kidawa, ah, we kidawa, kwa nini unapenda uongo? We kidawa, mie uliyenipata usiniache we, nakupenda sitaki wengine vicheche, kama sumu ni ya kufa inipate we, nakupenda sitaki wengine vicheche, waona kama nakuzingua kidawa, nakupa pesa unanitupia kidawa. Hivyo napendaga tu wimbo toka unatoka mpaka leo, hivyo naupenda sana.